Haya, hebu tuachane na yote shemeji. Kwa unataka kuniambia kwamba hilo komwe ulizaliwa nalo kabisa, sio kwamba labda ni ulipata ajali, labda ni ulemavu au ni shida?
Kwa hiyo shemeji, unataka kuniambia kwamba hilo ndo swala lilokuleta hapa, si ndio? Kuja kunikejeli, si ndio?
Hamna hata hiyo tu, ni kama menginayo kwenye kikao. Kuna mada husika, sasa hiyo ni mengineyo tu, maana nimeona nimeshinda kuvumilia. Kwa nataka tu nijue shemeji yangu, kwani kuna ubaya?
Ehe, alafu nimekumbuka. Badala yako shemeji umsaidie rafiki yako apate kazi. Cha ajabu huko hapa umekuja kunikejeli tu, oh, komwe, sijui nini, utafikiria bado kitu cha msingi. Si unanielewa?
Sasa hapo shemeji iko hivi. Kazi yangu mimi ni kumtafutia tu sehemu au mahali pa kwenda kufanya kazi. Sasa swala la kufanya kazi sio juu yangu mimi, ni akili yake sasa na wanaomwajiri. Si unanielewa? Hapo ni swala la akili sasa.
Akili? Una maana gani unavyosema akili? Mbona wewe unafanya kazi na akili zenyewe chenga? Shida ni nini kinachomfanya mwenzako asifanye kazi? Mrejelea hapo kwenye akili.
Kwanza hapo shemeji sijakuelewa. Una maana gani unaposema kwamba akili zangu chenga? Ningekuwa na akili chenga ningeajiriwa. Mwenye akili chenga ndo huyo mume wako ambao yupo yupo tu anahangaika, namtafutia mahali anavuruga na akili zake za ovyo.
Ehe, sasa kama na akili za ovyo, wewe kama rafiki yake una msaada gani sasa?
Hivi shemeji unasikilizia kwenye komwe au masikio? Mbona mlishakueleza kwa mimi kazi yangu ni moja tu, kumtafutia mahali aende akafanye interview. Sasa unataka nitoe msaada gani mwingine? Niende sasa nikamfanyie interview na mimi au naajiriwa mimi, si ni yeye?
Aha, kwa unataka kusema kwamba mme wangu Side hana akili, si ndio?
Sasa hapo ni wewe ndio umekuwa na kihelehele cha kujiongeza. Maana mimi sijasema ila wewe ndio umesema. Ila nitaka kusema ni kweli. Sasa kama angekuwa na akili si angeajiriwa?
Oh, kumbe wanasemaga ndege wanaofanana ndio wanarukaga pamoja. Kwa kama hana akili Side, na wewe hivyo hivyo. Tena kama wewe ni jagi tupu kabisa na uwe weusi na akili yako nahisi itakuwa ni nyeusi.
Ehe, sasa hapo shemeji umeongea angalau kitu kina mantiki. Mimi nina akili sema ni nyeusi, lakini mume wako hana hata akili hizo nyeusi, yani ni tupu kabisa kama kopo.
Haya sasa we kama rafiki yake una msaada gani? Si umsaidie apate kazi?
Shemeji, namsaidia kadri ninavyoweza. Akili sasa. Hapo ni swala lenu sasa nyinyi mjadili. Mnamsaidiaje apate akili?
Yaani mimi ninavyoona wewe una urafiki wa kinafiki, kwa sababu haiwezekani mwenzako hana kazi, wewe upo tu unatoatoa meno na mimacho yako. Upo tu unajisikia tu safi na unakuja hapa bila hata shaka eh?
Yaani nilichogundua rafiki yangu nyumbu na wewe nyumbu. Kwa kifupi hii nyumba ni kama hifadhi ya wanyama tu. Sasa ninapokuwa nampelekaga kule kufanya interview au unaonaga nampelekaga wapi? Leba au?
He? Leba tena? Ndio maana mwanzo nikasema wewe akili zako nyeusi kama sura yako. Sasa mambo ya leba naingilianaje hapa?
Ndio maana mwanzo nikasema shemeji, unasikilizia komwe au masikio yako? Nimesema mimi msaada wangu ni kumpeleka mahali ambapo kazi inatangazwa. Sasa swala la kuajiriwa sio mimi, mimi sio bosi, mimi nampeleka tu pale, ni akili yake sasa kujibu maswali kuendana na watu wanaotaka kumwajiri.
Aha, sawa. Ndio na mimi nikakuuliza, kwa hiyo Side hana akili?
Aya, na mimi nikuulize, ameajiriwa hajaajiriwa?
Sio tu hajaajiriwa, hana kazi.
Nadhani ushapata jibu sasa. Hana kazi, akili azitolee wapi sasa?
Haya, niende kwenye suluhisho sasa. Umegundua hana akili. Haya, unamsaidiaje?
Tukanunua akili tumuwekee sasa. Nadhani ndio jibu unaolitaka.
He, unaona sasa utumbo unaoongea shemeji. Hasa majibu gani ambayo unanijibia haya?
Sasa wewe unadhani solution ni nini kwa mtu ambaye hana akili?
Nadhani bora hata pwagu na pwaguzi. Ila wewe shemeji, yani kichwani kwako kuna fuko, tena fuko tupu. Tena kama fuko lina kitu basi ni mavi. Sasa sijui huyo kaka na wewe bosi, sijui wanaelewana. Maana nasikia maudhaudha tu. Sijui kunaendelea nini huko. Labda nisikilizie. Au niende tu nikachungulie. Nigonge hodi, nisikilizie kuna nini. Maana unaweza ukakaa hapa, mambo yakawa yameshaharibika huko.
Maana bosi naye ndo hivyo, kashachemka kichwa. Huyo naye anayehojiwa naye ndo hivyo, akili zake za bangi, anaongea kama redio. Kutakucha leo. Na hivi bosi kaacha koti lake la suti. Wanaongelea mambo ya mke tena. Kwa kishaumana huko.
Kijana, hebu kuwa muelewa. Sio kwamba nataka nimwajiri mkeo, ila inawezekana kama akili anazo tunaweza tukamwajiri, ila wewe uwe makini sana. Niwe makini kivipi yani? Sijakuelewa hapo. Utajua mwenyewe. Wewe ukijiangalia kichwani unaona zinachaji kweli? Zinachaji? Zinachaji nini? Mbona mimi kichwani sina betri? Au wewe unatembea na betri kichwani eti? Si unaona sasa? Hayo ndio unaoyawaza. Mimi nilijua tu una akili za bangi, kumbe mfumo wako kabisa hauna muunganiko wowote kwenye akili wewe. Nini? Mzee, mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba chunga hicho kipara chako kisikuendeshe vibaya. Si unanielewa mzee? Mambo unayoongea ya hovyo ndio maana mimi nakujibu hovyo hovyo. Sasa kijana, mimi ndo bosi hapa na ndo nakuhoji. Hasa huo hovyo unatoka wapi? Haya bosi mwajiri. Sasa unavyoniuliza kwamba zinachaji, zinachaji nini hapa? Yaani nini kinachokufanya ufikirie uniulize kama zinachaji? Zinachaji si ni akili au? Au wewe hauna akili ndio maana asichaji? Kumbe akili huwa zinachaji eh? Basi ndo maana mpaka unapata barabara kichwani. Yaani akili zinachaji mpaka nywele zako zinaungua za kichwa. Sasa kijana, umeanza kunidhihaki si ndio? Umeanza kutoka nje ya mada sasa, si ndio? Mzee, sasa tumetoka nje ya mada kivipi? Si tuko pale pale kwenye kuchaji au? Au wewe unazungumzia nini? Kijana, hemjaribu kuona dhibiti hilo bakuli lako sawa? Chunga sana huo mdomo. Si unanielewa? Mzee, wewe ndio unatakiwa uchunge huo mdomo pamoja na hicho kipara. Kwa sababu mwanzo umeweza kumuingiza mke wangu mpaka kwenye mambo ya interview. Oh, sijui utamwajiri mke wangu, afu bado wewe unaniambia mimi nichunge. Wewe ndio uchunge. Sijui unanielewa mzee?
Ndiyo. Sasa kama wewe huna akili tufanyeje? Unataka tukuajiri wewe, tufosi matatizo. Ukija kuharibu kazi hapa. Si tunataka mwenye akili. Kama mke wako ana akili, basi anastahili kufanya kazi hapa, lakini sio wewe. Sisi hatuwezi kufosi matatizo. Haya mzee, una maana gani unaposema kwamba huwezi kufosi matatizo? Hemu elezea hapo, sijakupata vizuri. Wewe hamna sehemu yoyote ulionipata, na kwanza hata uelewagi. Kwa hiyo sina muda wa kuanza kurudia rudia mara mbili mbili. Hiyo imeisha hiyo. Haya sasa mzee, unaona ulivyo na kichwa chako bomu hicho? Yaani nimekuuliza jambo zuri tu kwamba sijaelewa, rudia, tayari usharuka huku kule. Mzee, shida ni kipara au ni nini sasa? Hivi kijana, kipara kisha kukosea nini wewe? Mbona kila kitu lazima utaki kipara? Vipara na busara sasa hivi vinapishana kabisa. Kwa ndo maana napoona busara haipo, najua kipara lazima kiwepo. Yaani kimoja kikiwepo, kimoja lazima kisiwepo. Aha, kwa unataka kusema kwamba mimi sina busara, si ndio? Mimi sijui. Hapo ujiongeze mwenyewe sasa. Maana una kipara na nimesema panapokuwa na kipara busara hamna, panapokuwa na busara kipara hamna. Kwa ndo hivyo sasa, jiongeze mwenyewe. Yaani kijana, nina kila sababu za kuto kukuajiri chizi kama wewe. Sijui unanielewa? Wewe mzee, kipara tu ulicho nacho ni sababu tosha ya wewe kutoniajiri. Kwa sababu kama vipara na busara vipatani, shida ndo hiyo. Alafu kwa nini wewe waajiriwa wako hapa wote ni wanawake tu? Shida ni nini? Na kwa nini useme mwanamke wangu mimi haje kuajiriwa hapa? Ehe, kijana, sasa hapa mbona jibu liko wazi? Si ni akili au? Akili. Hapa yenyewe nimeona mabomu kibao tu. Wapo hapa wafanyakazi wa kike, akili za kushoto. Halafu unasema akili. We mzee, una mambo yako binafsi wewe. Aha, haya, kwani wao ulikuwa unatakaje sasa? Natakaje? Mimi nataka kazi mzee, sitaki lingine lolote lile. Aha, sawa. Hii si ni ofisi ya baba yako?